Naitwa Reverend Frank Mutuva. Kwa neema ya Mungu nikapewa idara ya kusimamia wanarika katika dayosisi yetu ya Mbeere. Nashukuru Mungu kwa kunipea hiyo nafasi, na katika hiyo nafasi kuna swali tumeketi na tukajiuliza kama viongozi wa idara ya wanarika kwa hii dayosisi yetu ya Mbeere. What else can be done in order to bring all our young people on board? Na sasa kuna mikakati tumeweka ya kuwaleta wanarika wetu pamoja ili tukaweze kuzungumza pamoja na kujadiliana mambo pamoja ili idara ya wanarika katika dayosisi yetu ya Mbeere ikaweze kuinuka. Tumeonelea ikuwe ni ya tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2025. Itaanzia saa 3 asubuhi na tutakamilisha saa 11 ya jioni. Archdeaconry Youth Summit, na kwa kweli inaonekana itaanzia kule Good Samaritan Nyangwa Parish. Nashukuru Mungu kwa Archdeacon yule ambaye amesimamia pale, Venerable Canon Doris Kakendo, na ndiye Archdeacon pale, kuturuhusu ili tupate kuwa na hiyo nafasi ya kuunganisha wanarika wa hiyo Archdeaconry wote pamoja, na sio hao tu, pia wale wengine wangependa kukuja, tunawaalika nyinyi nyote. Tutakuwa pale na masomo mingi sana, tutakuwa na team building. We shall also be doing orientation and also we shall be introducing Kayo 2025 activities. Pale tumeona tukuwe na watu wengi wa kuzungumza, mmoja wao akiwa ni my colleague DYO Billy Wetoto from Mumias Diocese, atakuwa pamoja na sisi ili tuweze kujua jinsi ya kuongelesha wanarika wetu kwa pamoja. Kwa hivyo tukiwa katika hiyo nafasi, ningeuliza katika hii diocese yetu ya Mbeere, kila archdeaconry waweze kuketi na kupanga activity kama hiyo. Ni njia moja ya kuleta wanarika wetu pamoja, maana pale wataimba pamoja, pale wataomba, pale pia tutakuwa na worship experience. Hiyo ndio tutaanza nayo. Mikakati tumeweka mingi mwaka huu. Mwaka huu tumeweka kuna sports, mwaka huu tumeweka kuna Diocesan Kayo Conference. Mwaka huu mambo ni mingi ile tumepangia wanarika wetu pamoja, ili tuweze kujibu ile swali, what else can it be done in order to bring all our young people on board, ndiposa tuweze kuongea mengi. Kwa hivyo wanarika, karibuni nyinyote pale, tuburudike pamoja, muziki itakuwa sawasawa, nyimbo zitakuwa sawasawa, na mambo mingi ya kuburudisha wanarika itakuwa pale. Karibuni sana.